Habari za wakati huu mwanamichezo mwenzangu, popote pale ulipo, ni kukaribishe sehemu pekee ya kushiba na kubehua yale mengi ya kimichezo ndani ya Uhondo TV. Langu jina The Sport Lady Deborah binti wa Munisi, nyuma ya kamera akiwepo Bwana Emmanuel Charles. Kwa siku ya leo uongozi wa Dodoma Jiji Football Club wamekutana na wachezaji pamoja na benchi la ufundi kwa ajili ya chakula cha mchana, lakini pia kuweka mikakati na kutathmini mwenendo wa timu ikiwa ni pamoja na kukumbushana majukumu yao kwenye timu. Tumezungumza na kocha wa timu hii Bwana Masudi Juma akitueleza ni yapi ambayo mashabiki watarajie.
Kwanza nafikiria sio vizuri sana kurudia nyuma sana. Mimi sipendagi hizo. Mimi napenda vitendo kuliko maneno. Lakini Juma naomba maneno, acha nikupe maneno. Nafikiria wakati tulianza very late, moja hiyo. Mbili, wakati tulianza kuandaa kikosi tuko Arusha, tulifanya kama wiki. Unajua wakati mwalimu anaomba fulani fulani fulani, anakuwa anajua nikipata fulani na fulani nikiunganisha nafanya timu fulani. Sasa ikafika katikati hapa pako wenye hawajaja, moja hiyo. Alafu umeshaanza kuandaa wiki moja, wengine wakaumia. Maana unachukua second nani plan B unaweka sasa. Umeshanisikia? Hicho cha kwanza. Kitu cha pili, nafikiri hauwezi kuunda timu siku moja watu 14 wapya ukapata matokeo. Angalau hatujitetei. Juu kitu pre-season yetu tulifanya wakati tunatoka Arusha tunaenda Dar es Salaam, tulicheza vizuri sana. Kila mtu nafikiri aliona maajabu kuona tunafungwa goli kama vile zile. Nafikiria hii imetupa mafunzo. Nafikiria mmenisikia vile nimesema. Kama pako kitu hausitegemei ngambo moja, walitegemea uwezo wa wachezaji tangine na kocha. Kumbe sio hicho kinafanya timu. Ni uwezo wa hivi vyote mmeona hapa leo ndio inafanya timu. Mimi nafikiria hapa tatokea matokeo inshallah.
Kufuatia mkutano huu, mashabiki watarajie nini kwa timu yote kwa ujumla?
Mimi nafikiria hiki kingefanyika, hivi vitu vingefanyika before. Nafikiri watu wangeenda wanajua umuhimu wa hii timu. Wamekumbushwa hii Dodoma Jiji sio kama timu zingine. Ni za taasisi lakini iko tofauti. Pako kitu gani hapa Dodoma? Kuna Ikulu, kuna rais, kuna nani wabunge, watu wote wanaisha. Maana yake Tanzania yote iko hapa. Maana yake wajue yani umuhimu wa kuishi kwa hii timu. Maana yake sio timu ya kawaida. Nafikiria hiki kitu wangewakumbusha before. Nafikiri kingesaidia, lakini hakuna yani wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Mimi nategemea kama inshallah tutafanya na kazi tulifanya uwanjani.
Sawa, kutokana na baada ya mechi mbili na maboresho gani sasa ambayo mmeyafanya kama benchi ya ufundi kuhakikisha kwamba mnakwenda kushinda mchezo unaokuja?
Kwanza tumeenda kwanza, yani tumepata wakati wa kufanya kazi na wachezaji wote kwa ujumla. Angalau pako wawili wameumia dakika ya mwisho, lakini kile kikosi chote kipo. Hicho kimoja kimekuwa positive. Kitu cha pili nafikiria wao wenyewe wamepata wakati wa kuikaa. Kwetu tunasema kuinegura, maana yake kujirudia, najitizama kwanza mbele, hata mimi nasema fulani lakini na mimi kwanza vipi? Hicho kitu ni kitu cha muhimu. Kitu cha tatu nafikiria wakati tulitoka Dar es Salaam tulicheza na Namungo, tukacheza na Polisi Tanzania, tukacheza na KMC. Watu walikuwa sawa. Walienda na ile over confidence wakafikiri kumbe ligi iko hivi tunamaliza. Mpira huwagi hivyo, vita ni ngumu kuliko mechi za mazoezi. Nafikiria tumecheza mechi tatu za kirafiki. Ukitizama yani vile wanacheza wako tofauti, walikuwa kuna oga, ile confidence haijarudia, lazima turudishe confidence. Nafikiria kazi tumefanya mwa hizi siku wiki kama wiki mbili. Mimi na matarajio na morali zenye ziko kwa wachezaji na viongozi na mwe washabiki. Unajua ile mtu wetu anakuambiaga l'homme de valeur est toujours l'objet de critique. Maana yake ukiona mtu wa muhimu lazima wewe unamsema vibaya juu ajikosoe. Yeah.
Mara nyingi kocha, tumeona timu ikifanya vibaya lawama zinaegemewa kwa upande wa kocha, na tumeona baadhi ya timu zimewaondoa makocha wao.
Mimi
Hapana shaka kikosi hiki ambacho kipo hivi sasa, wewe ndio mapendekezo yako na usajili ambao umefanyika, labda kama ikitokea mwendelezo kama bado ni mbaya, huoni kama itakuweka katika wakati mgumu?
nafikiria acha kuwaza negative. Mimi maisha yangu siwazagi negative. Naanzaga positive. Juu vile Mungu anakupa kile cha unawaza mapema. Nikiangalia vile tumeikaa wa hizi wiki mbili, nafikiria tunamuomba Mungu zaidi juu Mungu anatoa kila kitu. Kama Mungu ataandika vile nilikuja ndio nitaenda, hapa jawa shida. Unasikia? Lakini mimi nilikuwa naomba wewe na subira. Unasikia? Juu kila kitu hakina hawezi kwenda tu maisha unaenda barabarani na mwe nafikiria mpaka kuwe mwandishi leo unaanza kupata kwanza matatizo njiani nini na nini na nini. Wewe na subira, support yao, na wakati Na wakati mnaona mtu yuko matatizo ndio wakati mzuri wa kumsogelea nini. Usiende kulalamika bado hujamsaidia. Msaidie, muelekeze, uenda mpe ushauri, alafu akishindwa hapo ndo unasema. Lakini sasa machi mbili unaweza kumfukuza kocha. Saa nyingine matatizo haijawa hapa, ni ile muungano wa wachezaji. Ule mwana anakuja saa nyingine anakuja kuleta vipi? Mimi sijitetei, juu kuna kutoka na kuna kubaki. Umeshanisikia? Lakini najua kama kwa kazi tumefanya hizi wiki mbili na Mungu anasikia kilio chetu, nafikiria tutafanya vizuri inshallah.
Kwa upande wake, afisa habari wa timu hii Moses Mpunga naye alikuwa na haya ya kueleza.
Sisi kama timu kubwa sana, uwanja umekaa katika hali nzuri ambayo timu yoyote hata mechi za kimataifa of course, kwa sababu moja kati ya mipango yetu msimu huu ni kwenda kushiriki michezo ya kimataifa, na sisi tutakuwa nyingine kwamba eti tunakwenda kucheza na Al Hilal Tripoli tuipeleke Dar es Salaam. Hapana, tunataka wana Dodoma, mgogo wa Dodoma aje kushuhudia mchezo wa kimataifa ukichezewa makao makuu ya nchi. Kwa hiyo tumeuandaa ule uwanja kwa ajili ya vitu hivyo. Kwa hiyo tunaamini waandishi mkifanya hivyo, mkifika pale tukapata picha, mkashare, watu wakaona, of course mamlaka husika zitafanya maamuzi ya haraka kwa ajili ya kufungulia ule uwanja. Lakini kimsingi uwanja una hali nzuri, unaendelea vizuri. Tumefanya marekebisho makubwa tukishirikiana na uongozi wa chama kwa sababu ndio wamiliki halali wa ule uwanja. Kwa asilimia kubwa sana uwanja uko sawa. Mechi ambayo tunaihitaji sana. Tumetoka kwenye michezo miwili ambayo tumeipoteza, kwa hiyo obvious mchezo ambao tunauangalia sana ambao umebeba taswira nzima ya mafanikio yetu ni mchezo dhidi ya Singida Big Stars.
Kutoka jijini Dodoma, langu jina Deborah Munisi, The Sport Lady, ndani ya Uhondo TV. Nyuma ya kamera alikuwepo Emmanuel Chazi. Nikutakia wakati mwema, endelea kutufuatilia. Asante.